Wametukusanya sisi watu wenye ulemavu ili watupe mafunzo juu ya kuzuia ukatili. Tumekuwa tukiwa na tunasikia mara kwa mara kwenye vyombo vya habari jinsi ambavyo watu tunafanyiwa ukatili. Sasa ukatili ambao tunausikia kule ni wa watu wote, lakini pia kipekee hata sisi wenyewe watu wenye ulemavu kuna haki zetu za msingi ambazo pia tunazikosa kwa sababu hatujui hayo mambo. Kwa ili tuweze kujua haki zetu ziko wapi, tupingane na ukatili ambao tunafanyiwa pengine kwa kutokujua, ndio haya mafunzo sasa yanakwenda kufanyika leo. Tunachowaombeni ni kwamba tuwe mabalozi, tuwe wasikivu, tuongee, tujadiliane ili yale yote yanayofanyika kwenye jamii dhidi yetu tuyaweke wazi ili watu wasiendelee kutunyanyasa tena. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana sana kwamba shirika hili linakwenda kuwa msaada mkubwa sana kwenu kwenye hii jamii, na sisi tunakwenda kuwa mabalozi kwa wale watu ambao wametuacha. Lengo lao ilikuwa tuwapate watu wenye ulemavu wasiozidi 25, lakini tunajua kwenye familia zetu kuna watu zaidi ya 25. Kwa hiyo sisi mafunzo haya ambayo tunakwenda kuyapata leo tusiyanyamazie, tusikae nayo kimya, sio ya kwetu sisi peke yetu. Tuko pamoja jamani, eh? Tukitoka hapa tukapaze sauti, tuongee nao jamii yetu ya watu wenye ulemavu, tuwaambie haki zao za msingi ni zipi na wanapaswa kufanya nini pale wanapotendewa ukatili. Tuna serikali yetu, serikali ambayo iko katika ngazi tofauti, kuanzia vitongoji, vijiji, kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Tuna viongozi na watendaji wa serikali. Hawa watu ni wa msingi sana kuwasiliana nao.
Yeyote ambaye anayefahamu ukatili, karibuni. Yeyote yule ambaye anaweza kuelewa chochote kuhusu ukatili, ndiyo.
Mimi najua ukatili ni mtu ambaye analawitiwa na mambo mengi. Kwa mfano, anapigwa bila kosa lolote, ndio ukatili.
Sawa jamani. Mwenzetu anasema hivyo kwamba ukatili ni kitu ambacho mtu anafanyiwa, kwa mfano analawitiwa au anapigwa. Mwingine mwenye tafasiri tofauti na hiyo ni nani? Mwingine mwenye tafasiri kama tofauti na hiyo. Kwa haraka haraka tunaweza tukasema ya kwamba sasa ukatili anaweza akafanyia ukatili wa kimwili, ambapo sasa ukatili wa kimwili, tunaposema ukatili wa kimwili ni ule ukatili ambao anafanyiwa, anazulika mwili wake, pengine kapigwa. Ina maana ukishapigwa, ina maana mwili unazulika, si ndio? Pengine kasukumwa, anasukumwa, anajibamiza kwenye nani, kwenye ukuta, mwili umefanyaje? Kuna wengine unajikuta unashikwa, unatikiswa, si ndio? Unapotikiswa unaweza ukashangaa ubongo ukanani ukazulika, au damu yenyewe ikavilia ndani kwa ndani, au kuna viungo ndani vikaharibika, si ndio? Vikazulika. Huo wote ni ukatili. Sasa tunaposema ukatili wa kijinsia, tunarejea katika maneno ambayo tumetoka kuyasema sasa hivi. Ni ule ukatili anaofanyiwa mtu kwa kuwa tu jinsia yake ni ya kike ama jinsia yake ya kiume. Maana usifikiri kwamba ukatili wanafanyiwa wanawake tu, hata wanaume wanafanyiwa. Sawa jamani? Tuelewane kwa hilo, sawa? Ila katika jamii yetu waathirika wakubwa wa ukatili ni wanawake na watoto, sawa? Kwa sababu gani? Nafahamu nini kwa sababu gani? Kwa sababu wanawake wanapewa daraja la pili au la chini katika nini? Maamuzi. Wao wanaonekana kwamba ni viumbe ambao wanatakiwa tu wa kila kitu waelekezwe, hawapaswi kupewa nafasi ya kushiriki, kwamba unajikuta kwa sasa au katika jamii zetu nyingi tunao mifumo dume, sawa? Katika mifumo dume hiyo wanawake hawapewi nafasi sawa katika maamuzi ya kuamua katika mambo ya kifamilia. Unaweza tukashangaa, unakuta una mume wako, una nafasi au kuna fursa unapewa, si ndio? Unaweza kuwa mna chama chenu kama nyewe wanawake, mmefanya kule, mmepata chochote, lakini ukishapata chochote kile, mwanamume ndo anakuja kupangia nini cha kufanyia kuhusu kipato ulicho kipata, si ndio?
Huo ni ukatili, ndio chanzo mojawapo ya kufanyia ukatili. Lakini pia ukatili huu, tunaposemea ukatili huu, asilimia kubwa unafanyika majumbani. Sawa jamani? Maana tukishagawanya kiasilimia, asilimia 30 unafanyika sehemu nyingine, lakini asilimia 70 unafanyika majumbani. Wanaotufanyia ukatili ni ndugu zetu wa karibu mno, ni watu tunaowaamini, sawa? Baba, mama, wajomba, shangazi au mtu ambaye kiongozi ambaye tunamwamini kabisa, anaweza kuwa ni kiongozi wa dini, anaweza kuwa ni kiongozi wa serikali, lakini wakati mwingine kuna wale watu wanaotumia vibaya madaraka yao wanapokuwa maofisini, hasa tunapokuja kusema kuna ukatili mmojawapo tutauona unaitwa ukatili wa kingono, ambao kuna baadhi ya viongozi au baadhi ya waajiri wanadai rushwa ngono ili wawape watu ajira. Sawa jamani?
Naitwa Malale Michael William, ni askari wa dawati la jinsia na watoto, ambapo nafanyia kazi kituo cha polisi wilaya Chamwino. Leo nimefika hapa kwa ajili ya semina ya mafunzo ambapo tulialikwa na ndugu zetu Hope kwa ajili ya kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu kuhusiana na mapambano ya ukatili wa kijinsia, wajue namna ya kuzuia ukatili. Na hapa mimi nilikuwa kama mwezeshaji kutoka dawati la jinsia, nimekuja kuwajengea uwezo juu ya masuala mazima ya ukatili, ambapo nimewaambia maana ya ukatili. Tumeangalia aina mbalimbali za ukatili, madhara ya ukatili, lakini pia njia za kuzuia ukatili, za kupambana na ukatili, na nini cha kufanya pale ambapo ukatili unapojitokeza.